Asubuhi njema, ambapo sasa tunaangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Habari Leo, limebeba habari kubwa inayosema Magufuli, neema yaja Tanzania, na habari nyingine inasema watano wauawa kwa ujambazi, kijana wa kiume aliyevaa dera anusurika kuuawa, wenye mashamba waliokopea kitanzini. Gazeti la Uhuru habari yake kubwa inasema JPM sitabadilika na seti wa IPTL kutibiwa Lugalo au Amana, Kinana muungeni mkono JPM kuokoa rasilimali. Gazeti la Mtanzania, Sheikh Halfa familia wanusurika kulipuliwa, madumu mawili ya petroli ya rushwa ndani, majirani wa muokoa. Na habari nyingine anasema Kinana aunga mkono JPM kukosoa awamu zilizopita. Seti wa escrow kutibiwa hospitali Amana. Gazeti la Zanzibar Leo, Dr. Shein aimwagia sifa ZRB, awataka wazidishe uwazi na uadilifu. JPM Museveni kuzindua ujenzi bomba la mafuta na ulazaji waya wa umeme Fundo kuanza Agosti 6. Gazeti la Majira, kigogo wa IPTL ateseka gerezani ni kwa kutopelekwa hospitali kutibiwa uvimbe tumboni, wakili wake acharuka. Majambazi waua mwanafunzi kwa risasi, wajeruhi watatu. Wananchi 365 kulipwa fidia kupisha bomba la mafuta. Fedha za mfuko wa jimbo la Segerea zaibua utata na mbunge Chadema aachiwa na polisi. Gazeti la Tanzania Daima, Chadema wazidi kumbana JPM, yasema haijajibu hoja za kuporomoka kwa uchumi. Magufuli Kinana wagongana. Kigogo IPTL azuiwa kutibiwa Muhimbili. Na Sheikh Halfa familia yake wanusurika kifo, mbunge Chadema aachiwa kwa dhamana. Gazeti la Daily News kwa habari yake kubwa inasema kiama kwa wapora ardhi, Rais JPM awawakia wanaoshikilia ardhi bila kuziendeleza, apoka hati za umiliki wa mashamba yaliyotekelezwa. TPDC kufanya mikakati ya mbadala wa mkaa ni kwa kusambaza gesi katika viwanda na katika makazi. Habari nyingine kubwa inazungumzia serikali kuwadhibiti wafanyabiashara wa mashamba makubwa wanaoyatumia kwa ajili ya kukopa fedha na kisha kutoyaendeleza. Na sasa tunaangalia habari za michezo, tukianza na gazeti la Daily News. Habari yake kubwa hapa ni ya Watanzania kuanza safari kuwania tuzo wakati michuano ya mabingwa wa mchezo wa riadha duniani ukianza leo jijini London, Uingereza. Timu zinazoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara VPL zapata vifaa kwa msimu mpya. Ligi ya mpira wa kikapu basketball yapata udhamini wa Star Times. Gazeti la Tanzania Daima, Voda ya Simba Sports Club hali si shwari, uhamiaji ya msafisha Karia. Gazeti la Majira, Vodacom yazindua rasmi msimu mpya wa Ligi Kuu Bara, yazipiga pamba klabu 16 zinazoshiriki. Simba yazidi kujiimarisha South, yatoka sare na mabingwa Bidvest. Gazeti la Zanzibar Leo, zimamoto Jamhuri zaoneshana ujuzi wa kufunga mabao. TFF yatoa tahadhari usajili wa mtandao na Mgosi apewa jukumu jipya Simba Sports Club. Gazeti la Mtanzania, uhamiaji Karia raia halali Tanzania. Kagera kuziendea Simba na Yanga Burundi. Simba Bidvest Wits ngoma draw. Singano apoteza milioni 365 Morocco. Gazeti la Uhuru, hapa Okwi pale Boko. Uhamiaji Karia ruksa TFF. Pluijm aipa shavu Yanga. Na gazeti la Habari Leo, Simba yapokea vifaa vya Yanga ligi kuu, uhamiaji Karia Mtanzania si Msomali. Na gazeti la michezo la Championi habari yake kubwa inasema Singano anakwenda Yanga, atua daa kimya kimya afunguka. FIFA yazuia usajili wa wawili Yanga Sports Club, Manara akabidhiwa jezi za Yanga, Mkwasa acharuka. Neymar shabiki Basa wataka kutwangana. Gazeti leo la Championi katika ukurasa wake wa nyuma, bilionea Neymar mshahara bilioni 1.7 kwa wiki, usajili wake ni bilioni 580, apewa bilioni 131 ya kunywa soda, atengewa bilioni 788 za matangazo. Mabosi wa La Liga waweka.